Wa mkoani mwache mazoea na kipumbavu, tunawategemea sana. Msebo msebo kwa kwenda mbele ni hivyo, hakuna kupumzika, hakuna kupumzika, ni msebo msebo. Watu wa mkoani, watu wa mkoani ni msebo msebo kwa kwenda mbele. Msikae mkatuzika jamani, muite mwenzio, mwenzio, muite mwenzio, mwenzio, muite mwenzio. Jamani, hakuna kulala, hakuna kulala, hakuna kulala. Samia tunamfuata kule, fikiria. Samia Ikulu kaweka ni familia yake peke yake, hamna mpala hata mmoja. Polisi tu wa Zanzibar ndio wanapata mshahara mkubwa, na akawajaza bala hivi kwa ajili ya kuteka watu na kuua watu. Mtoto wake anatubamaza, mtu anaenda kukutana na nani? Ni Yoweri Museveni. Yoweri Museveni, tukimaliza hili tunakuja kwako. Yoweri Museveni, tukimaliza hili tunakufata. Wewe ni kilanza kama vilanza wengine. Nakwambia ukweli, haiwezekani. Haiwezekani. Unajua Tanzania tulivyokuwa pole, wacha Mungu, sisi hatupendi matatizo. Unatuletea jeshi ungemchenjia. Halafu ulipokuwa kilaza na wewe nani? Unaitewa kabisa mtoto wake. Yaani amekudharau wewe ni rais wa nchi. Nani Yoweri Museveni? Wewe ni rais wa nchi, unaletiwaje mtoto wa Samia ambaye hata sio mkuu wa wilaya, ambaye sio hata balozi wa nyumba 10, unakuja unakaa naye Ikulu eti? Unajua tunataka jeshi na wewe na yeye, una akili kweli? Tunasema hivi, kama mtu anayejua Kikwete anakokaa, Kikwete anakokaa, anayejua Makonda anakokaa, anayejua mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Chalamila ametutukana matusi ya laana. Kuna yule kilema, kuna yule kilema Kisarawe amepinda hivi. Kilema wa Kisarawe tuna wewe. Kilema wa Kisarawe tunakufa na wewe kumanyoko. Kilema Kisarawe tunakuja na wewe. Anayejua Kilema Kisarawe anakokaa na mke wake. Mabodyguard wote wachenjeni hao watu, sio watu. Tunasema hivi, nchi ni ya wananchi. Mmetupeleka kwanza, nivue kofia nisionyeshe dharau. Hiyo ni dharau kubwa sana, samahani wananchi. Dharau kubwa sana kuongea nimevaa kofia. Mnisamee sana. Tafadhalini sana. Kigoma, Kasulu, Kibondo, Kahama, Shinyanga, Mwanza, ukija Tabora, ukija Arusha, ukija Morogoro na visiwa vingine vyote na sehemu zingine vile Rukwa, Mara, Kilimanjaro, sehemu zote tunaombeni wote mjae, na sio leo la kesho, tuwatoe wote. Unayemjua mtu ambaye yuko madarakani alikuumiza, unajua kwake, leo ndio siku yake. Leo ndio siku yake, ni kumkamata. Tunaenda kwa nyonga, yani mbele za wananchi. Nisegelea kwa nyonga mbele za wananchi. Si mnanisikia? Mimi ndo licho dangu. Samia. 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 Kuku Samia. Samia, yani sijui Samia namuua. Vitoto vyake vyote kila mdudu vyote naviua. Nafunga mkanda kuku. Napiga ngungu, piga ngumi. Kumanyoko zenu mbwa nye. Mmetubamaza vya kutosha. Free Tundu Lissu, free Heche, free Niffer. Mnanisikia vizuri? Free Polepole. Free wate mliowateka, muwaachie. Nchi ni yao. Mnawatekaje kwa mfano? Nyie wakina nani? Kenge weusi nyie. Eti mtu anakuambia kamkamate yule, anasemaje mama yangu? Hiyo sio urahisi, rais anahitaji kusemwa. Ni kukamata. Yaani mkisema baharini pale pamejaa watu. Paul Makonda ameua watu wengi sana. Sana. Kikwete anayepajua kwake Ridhiwani, mke wa Kikwete, anayejua Mama Salima, watu wengine wote, tafadhalini sana. Tafadhalini sana. Yaani nawaamini kabisa, natamani kuweka hili ni nani ni pai hivi. Yaani natamani kuweka vitu mama mama mama. Natamani kuweka vitu hivi ni pai nifikapo da. Yaani Samia anaweza nikamchomoa kama kuku. Samia anaweza nikakuchomoa kama kuku. Umechukua jambazi sugu umeliweka Ikulu. Lile libonge limekaa hivi. Na umevaa kanga moja huko baby. Umesikia utamu? Malaya tuna wewe.
Watanzania kuna kukubali. Ukiangalia familia ya Samia yote iko Ikulu. Jamani, familia ya huyu nani? Mwinyi wa Zanzibar wote kawajaza kila idara. Alafu anakuja tu amejifanya hivi. Ni washenzi, ni washenzi, hawana maana. Fukuzeni wote kenge.